Nyumba ya mzee Kiti, nyumba.
Yaani unapenda inkufyekura nyene.
Yeah.
Nyumba ya mzee Kiti, nyumba.
Sasa utachagua kati ya hiki chumba au ile nyumba niliyokupeleka kule. Zote ziko safi, zote ziko vizuri. Yaani mimi ni dalali niliyochangamka.
Yasipotoka leo, usiku wa leo ni moto wote.
Mchekechwa na mzee Kiti wewe.
Tulia wewe Kamongo msongoto wewe. Yaani baba mwenye bangaru unakuja kunifokea nyumbani kwangu. Unanijua vizuri wewe. Nakuuliza unajitambua. Kumbe wewe ni mpalazo eh.
Nyumba ya mzee Kiti, nyumba.
Sasa nataka usiku wa leo nipepe kwenye mchekecho, niwe huu mtu. Umenielewa?
Nisikilize wewe mzee uliyepauka. Hauna mbele wala nyuma. Hata kama ningekuwa na upwiru vipi, siwezi kutoka na wewe.
Nyumba ya mzee Kiti, nyumba.
Kijiji cha moto hicho.
Sasa nyinyi mnanikamata nimefanya nini nyinyi? Babu! Babu! Babu!
Nyie migambo, nyie ndo makamanda mnaojiamini. Aya, nipo hapa, nikamateni.
Nadhani tunakuogopa. Sisi hatuogopi. Sisi ni makamanda tunaojiamini. Oa kamanda, tumkamate basi. Afande, ukisikia tumeyakanyaga ni leo. Hapa cha kutusaidia ni mbio zetu. Tuondoke.
Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, tazama Bwana, naweka mkono huu juu ya kijana huyu, naharibu, toka kwa jina la Yesu, na ng'oa na kuharibu kwa jina la Yesu, toka uchawi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Una nafasi, na kemea iliyoko ndani yake, ninakemea na ng'oa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Pokea maneno kwa jina la Yesu, pokea uwezo wa kuongea kuanzia sasa, ukaongee tena katika jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu, na haribu ngome zote. Baba, ninarejesha kile kilichopotea, ninarejesha kwa mamlaka ulionipa kwa jina la Yesu Kristo. Toka uchawi kwa jina la Yesu, potea mapepo, una nafasi, una mamlaka, toka kwa jina la Yesu. Asante Yesu kwa sababu unaweza. Haleluya. Mungu ni mwema. Bwana ametenda. Amen.
Nimepita, kuna sehemu nilikuwa naelekea, ila nikaona sio mbaya nifike na hapa kwako. Muda mrefu sana ulikuwa unahitaji kuzungumza na mimi.
Ni kweli nimemkumbuka mwanangu Mgema. Kila kona unaozunguka Mgema, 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 Mgema. I see. Yaani Mgema amekuwa mchawi kiasi hicho. Mgema, yani Mgema amekuwa ni tishio. Tishio hapa kijijini. Nikaona hivi, binamu yangu, wewe umekaa pale kwa mzee Kiti. Una mbinu yoyote ya kuweza kumtoa Mgema pale tukamrudisha katika hali ya kawaida? Nimemisi sana Mgema. Nimechoka kuishi peke yangu.
Ni kweli dada, yaani sasa hivi kila unapopita ni Mgema, kila mwanakijiji ni Mgema. Mgema amekuwa tishio kubwa kwenye hichi kijiji. Lakini dada, japokuwa mimi nimeishi sana pale kwa mzee Kiti, lakini sifahamu chochote kile kuhusu mzee Kiti. Mzee Kiti ni msiri, ni msiri, sijawahi kuona. Hakuna mke wake yoyote ambaye anaweza kumwambia siri za uchawi wake.
Sasa utanisaidiaje? Hivi kweli miaka yote umekaa na mzee Kiti hukuwahi kujua hata mbinu ya kumuondoa tu pale Mgema? Yaani kumtoa tu nje asirudi pale. Eh?
Ndio dada, mzee Kiti ni msiri, sijapata kuona. Ila kuna mchungaji yupo pale nyumbani kwangu. Mimi na imani yule anaweza akatusaidia kumpata Mgema. Maana ameweza kumtoa miguu kwa mzee Kiti.
Eh? Amemtoa kwa mzee Kiti?
Ndio.
Anatembea?
Ndio, ni mzima kabisa.
Basi moyo wangu sasa hivi umepoa. Kama kweli huyo mchungaji ameweza kumtoa miguu kwa mzee Kiti, basi yule atakuwa ni malaika wa Mungu aliyetumwa na Mungu kuja kutukomboa kwenye kijiji cha sasa.
Ndiyo dada, kikubwa tu tumwamini yule mchungaji.
Kijiji cha moto kina nyingi changamoto.
Habari yako kijana?
Salama, shikamoo.
Marhaba. Vipi mzee Kiti nimemkuta?
Mzee Kiti hayupo.
Amekwenda wapi?
Kwa hilo sifahamu.
Sasa akija mwambie nitafute mapema iwezekanavyo kabla mimi sijamtafuta.
Samahani, kwani wewe ni nani?
Mimi ni Dibozi Manuva Digala, mkuu wa kaya yote hii. Yeye ananifahamu.
Oh, sio wakubwa watoto, ni uchawi umetawala huko. Oh, uonevu, unyanyasaji umetawala. Uwe mkazi, uwe mpitaji, hakuna kulala. Na mapenzi hayapo nyuma, kuna watu wanapendana na mapenzi hayapo nyuma. Hey, kuna watu wanapendana yeah. Ila amani ndo haipo. Kina mambo kijiji hicho, ukiwa mjuaji ndo wako mwisho, ukiingia kutoka mwiko yeah. Kijiji cha moto, kijiji ae, kijiji cha moto, kijiji ae, kijiji cha moto, kijiji ae, kijiji cha moto.
Sasa bwana je,
Mkuu wangu, mbona tunaitana bila taarifa? Kuna changamoto gani tena?
Umeniuliza kuna changamoto gani?
Ndiyo, maana nilikuwa kwenye majukumu yangu ya kikazi. Na shangaa unaniita, na leo hatukuwa na taarifa hiki kikao.
Sasa mzee Kiti, kutokana na mienendo yako, kutokana na kiburi chako, leo naenda kuchukua maamuzi magumu sana. Kwa maana nimekuweka kikao nikakuonya, nikakurekebisha, lakini haukurekebishika. Mienendo na tabia unazozifanya kwa wanakijiji na wakazi wa kijiji hiki, mauaji na uonevu usiokuwa na tija, leo hii vinaenda kufika tamati, kwa maana ya kwamba na kwenda kukuvua cheo nilichokuvalisha mimi, cheo hiko na kwenda kumvalisha bwana James Dudu.
Dibozi Manuva, hiki unachokizungumza haiwezekani. Hicho kitu hakiwezekani. Huyu kijana James Dudu umemjua kupitia mimi. Mimi ndo nimemchukua huko nikamleta kwenye mfumo wetu wa kichawi. Leo hii awe mkubwa wangu wa kazi. Hicho kitu hakiwezekani.
Ni kweli nimemjua kupitia wewe. Ni kweli wewe ndio ulomleta, lakini baada ya kumleta mimi nimempokea na nimeridhishwa na utendaji wake, msikivu na pia anatii, tofauti na wewe. Kwa hivyo sasa cheo nilichokupa wewe anastahili kukipata huyu. Huyu kuanzia sasa ndo atakuwa mkubwa wako wa kazi, wewe utakuwa chini yake ukimlamba miguu.
Nisikilize wewe James Dudu, unanijua vizuri. Mimi ndo mzee Kiti. Ukikubali haya maneno, uhai wako utakuwa halali yangu. Nitakutafuna mzima mzima.
Nitakufukunyua wewe. Nisikilize vizuri Dibozi Manuva. Mzee Kiti unayemuona hapa si wa kipindi cha nyuma cha enzi za Nyerere. Unanielewa vizuri? Wa kusikiliza taarifa kwenye redio. Sasa hivi nipo live. Kama ni taarifa naangalizia kwenye runinga. Nimetulia kwenye kochi namna hii. Unanielewa?
Jirani, mbona umeshtuka kiasi hicho? Ndio tuseme ulikuwa mbali kimawazo ama tetemeko ndo limechanganya?
Wewe acha tu jirani. Nilikuwa nawaza mambo mengi. Isitoshe na hili tetemeko limechangia.
Pole. Naelewa kwa sasa upo katika wakati mgumu, ila usikate tamaa. Ipo siku utamtoa binti yako kwa mzee Kiti. Kila kitu kina wakati wake.
Sihitaji kubaki mnyonge tena. Nitahakikisha namkabili mzee Kiti bila kujali wala kuogopa.
Sawa. Kuna tetesi nimezisikia. Kuna mchungaji amekuja kutoka mjini, lakini sijafanikiwa kumuona. Mi naamini kwa sifa ninazozisikia anaweza kukisaidia kijiji chetu.
Mchungaji? Naona sasa jirani unataka kujaza bahari kwa kijiko. Jua linaelekea kuzama. Naomba twende nyumbani.
Muda wa maneno umekwisha na sasa nafanya vitendo. Nilichokufanya sasa hiko kinaitwa onyo, na kwa kukutaarifu tu kuanzia sasa hivi wewe huna nguvu yoyote, huna chochote utakachoweza kufanya. Sasa hilo likiwa kama ni onyo, endapo ukiendelea kuzungumza maneno makali kwangu, ukiendelea kuwatishia wanakijiji, aidha kwa vitendo au kwa kauli, au ukiendelea kumnyanyasa na kumsemea maneno mabaya mkuu wako mpya Bwana James Dudu, nitakachokifanya kitakuwa historia katika maisha yako yote, tangu hizo enzi za Nyerere unazozungumza mpaka zama hizi tulizonazo sasa. Kuniulika! James, nimekuamini wewe. Usikatae nilichokuagiza na kukuambia.
Safi.
Mkuu wangu, ukuu unaotaka kunipa ni kweli, lakini namuogopa mzee Kiti kwa sababu huyu mzee ni mkorofi sana. Mzee Kiti namjua vizuri sana. Hapo nyuma nishawahi kuingia naye mgogoro. Alinipa adhabu kubwa sana. Hivyo basi ilipelekea mpaka mimi nikampa watoto wangu hawa wawili, ndio akanisamea ile adhabu. Sasa hivi nikikosana na mzee Kiti nitampa nini mzee wangu? Sina chochote cha kumpa. Unataka nimpe mke wangu? Hapana kiongozi. Kwa hilo mimi siko tayari kwa cheo unachotaka kunipa. Niache tu hivi hivi, ninatosha.
Hapana, usimwogope. Nisikilize mimi.
Sawa.
Kijiji cha moto hicho. Au au. Kijiji cha moto hicho. Kijiji cha moto hicho. Jamani kuna bara. Kijiji cha moto hicho. Watu wanaroga. Kijiji cha moto hicho.
Hicho.
Ni nani alikubebesha huu mzigo?
Mzee Kiti.
Kuna lolote ulifanya kumkosea?
Ndio. Tuliiba baskeli yake mimi na Amos.
Na ni muda gani sasa tangu akubebeshe huu mzigo?
Sasa ni zaidi ya miezi 6 niko nayo hii baskeli.
Sawa. Nitakutua huu mzigo, lakini uniahidi ya kwamba hautorudia tena kufanya vitendo vya wizi.
Ndio, sitarudia kabisa tena kuiba baskeli.
Tua mzigo huu.
Asante mzee wangu. Asante mzee wangu. Nashukuru sana.
Wizi sio mzuri.
Ndio mzee.
Wizi una madhara mengi.
Sawa.
Rudisha mali ya watu.
Asante.
Kijiji cha moto hicho. Kijiji cha moto hicho. Jamani kuna bara.
Habari zenu?
Salama. Karibuni.
Asante.
Hapa ndo kwa mzee Kiti.
Ndiyo, tuwasaidie nini?
Mimi naitwa Kamanda Masunga.
Naitwa Kamanda Kalengo. Nahitajika kwenye ofisi ya mwenyekiti wa kijiji.
Sisi hatuwezi kutoka hapa bila ruhusa ya mzee Kiti. Kamwambieni huyo mwenyekiti kuwa mjamkuta mwenye kutupa ruhusa ya kutoka hapa. Hivyo sisi hatuwezi kwenda huko.
Tuwakamate. Twende.
Nyemigambo, mnawapeleka wapi hao? Yaani naongea mnaondoka? Eh?
Kijiji cha moto hicho. Kijiji cha moto hicho. Jamani kuna bara. Kijiji cha moto. Oh, kijiji chetu.
Naona leo umenikumbuka, umekuja kunitembelea kwa
Kijiji cha moto hicho. Oh, kijiji chetu. Kijiji cha moto.
vipi? Una neno au kuna jambo lolote linakusibu?
Mkubwa wangu wa kazi, mimi bwana kweli jambo ninalo. Mimi bwana nimekufuata kukuomba msamaha, unisamehe. Mimi bwana nimekubali kuishi kabisa kwa matakwa yako, unirudishie kale nguvu. Ninateseka sana kwenye himaya hii ya Nsanza. Tena nilipokuta kijana wangu muwe mnyang'anya ile besikeli. Mzee Kiti nikazalilika. Na kuomba tafadhali nirudishie nguvu zangu.
Nimekusikiliza, lakini una kipi cha kuniahidi sasa pale nitakapokurudishia hako kwa uwezo chako? Una jambo gani zuri utafanya la kunifurahisha?
Dibosi Manuva, mkubwa wangu wa kazi, mimi nakuahidi kuanzia sasa hivi mzee Kiti huyu anayezungumza hapa hataishi kwa matakwa yako, hataenda kinyume na matakwa yako kabisa kabisa, na kuwasirishia hilo.
Kuna kitu kimoja umesahau. Vipi kuhusu Bwana James Dudu? Utamheshimu na kumpa hadhi anayostahili kutoka kwako?
Kiongozi wangu, Yule ni kijana wangu, nimemleta mimi. Yule yuko chini ya unyayo wangu, tena akiwa juu anikanyage mimi, atanizalilisha jamani.
Basi umeshindwa masharti yangu.
Usinifanyie hivyo. Tambua mimi na wewe tumetoka wapi mpaka sasa hivi. Tusishindane kwa kisa kidogo tu. Na kuomba sana kiongozi wangu, nirudishie nguvu.
Sasa limebaki jambo moja tu.
Ndio.
Nitakapokurudishia huo uwezo wako na nguvu zako.
Ndio.
Je, wana kijiji watasalimika au wataendelea kupitia katika njia ngumu na manyanyaso kutoka kwako?
Na kuahidi kabisa, narudia, wana kijiji wote wote, hakuna hata mmoja ambaye nitamnyanyasa. Na mimi nitaishi kwa kufuata katiba yetu ya uchawi. Vifungo vyote nitavizingatia.
Pokea msamaha wangu.
Kijiji cha moto cho, kijiji cha moto cho, jamani kuna bara, kijiji cha moto cho, watu wanaroga.
Holo holo, malikia zangu, we Monde, holo.
Babu, malikia wote unaowaita hawapo.
Nani huyu amewapa ruksa ya kuondoka hapa kwa mzee Kiti?
Walikuja migambo wa mwenyekiti na kuwachukua, na nilijaribu kuwazuia, hawakutaka kunielewa, wakaondoka nao.
Mgema, ina maana mwenyekiti ameleta migambo zake hapa nyumbani kwangu. Mgema, huyo amefia kiganjani, amefia hapa hapa kiganjani.
Mjomba,
Kama tulivyokuambia, kwa sasa kile kijiji ni cha moto.
Poleni sana, mmepitia changamoto nyingi, lakini ondoeni shaka, hapa mtaishi salama. Mmefika kwenye mikono salama.
Mjomba.
Naam.
Kwanza mimi nimefurahi sana.
Sawa.
Kwa sababu tumehangaika vya kutosha. Tumelala sana polini na mbu zimetung'ata vya kutosha. Sasa hapo mimi nakushukuru tu.
Usiwe na shaka.
Sawa, asante.
Karibu sana.
Asante sana.
Kuanzia sasa mtaishi hapa na mmefika kwenye mikono salama. Sasa ngoja nimwite na dada yenu nimtambulishe ili muweze kufahamiana. Cha usiku.
Mzee Kiti ana hatari huyo, akitaka kitu akikosagi huyo, wanakijiji wanamwogopa huyo, ukimuudhi hakuna kimbilio. Eti mabinti wazuri wazuri anawawa yeye, usijaribu kushindana naye. Mabinti wazuri wazuri anawawa yeye.
Nyie mbwa msiojitambua, mnadanganyiwa mifupa ya chini, mnakuja kwa mzee Kiti, si ndio?
Njoo mwanangu. Cha usiku mwanangu. Huyu ni mtoto wa shangazi yako Manugwa.
Ah, baba.
Naam mwanangu.
Ni yule mtoto wa shangazi wa kijiji cha Sanza.
Ndiyo mwanangu. Na huyu hapa ni rafiki yake. Kuanzia sasa tutakuwa nao hapa, wataishi hapa. Sawa mwanangu.
Asante sana. Rafiki yangu.
Ndio rafiki yangu.
Sina mimi cha kulipa. Kikubwa tu tutashirikiana kazi zote ambazo zitatokea hapa nyumbani.
Mimi niwakaribishe sana. Karibuni sana.
Asante.
Cha usiku mwanangu.
Abe baba.
Nenda kawaandalie wageni chakula.
Aya. Karibuni tupo.
Asante dada.
Karibu.
Asante sana dada.
Karibuni sana.
Njoo hapa. Unaona hiki nilichomfanyia huyo Kanyampasira hapa? Hiki ndio nilitaka nikufanyie wewe. Sasa nakuacha kama kumbukumbu. Nenda ukatoe taarifa kwa huyo mpumbavu mwenzako aliyekudanganyia makombo ya chini, kujiingiza kwenye mfumo wa mzee Kiti. Siku nyingine kamwambie potea hapa.
Nyumba mzee Kiti, nyumba. Yaani unapenda inkufyekura nyene.
Yeah.
Nyumba mzee Kiti, nyumba. Sasa utachagua kati ya hiki chumba au ile nyumba niliyokupeleka kule. Zote ziko safi, zote ziko vizuri. Yaani mimi ni dalali niliyochangamka.
Asipotoka leo, usiku wa leo ni moto wote.
Umechekeshwa na mzee Kiti wewe.
Tulia wewe Kamongo msongoto wewe. Yaani baba mwenye bangaru unakuja kunifokea nyumbani kwangu. Unanijua vizuri wewe. Nakuuliza unajitambua. Kumbe wewe ni mpalazo eh.
Nyumba mzee Kiti, nyumba.
Sasa nataka usiku wa leo nipepe kwenye mchekejo. Niwe huu mtu. Umenielewa?
Nisikilize wewe mzee uliyepauka. Hauna mbele wala nyuma. Hata kama ningekuwa na upwiru vipi, siwezi kutoka na wewe.
Nyumba mzee Kiti, nyumba.
Kijiji cha moto cho, kijiji cha moto cho, jamani kuna bara, kijiji cha moto cho, watu wanaroga, kijiji cha moto cho, mchana kweupe, kijiji cha moto cho, uchawi hadharani, kijiji cha moto cho, oh, kijiji chetu, kijiji cha moto cho, oh, kijiji chetu, kijiji cha moto cho, ah, kijiji chetu. Mzee Kiti ana hatari huyo, akitaka kitu akikosa huyo, wana kijiji wanamwogopa huyo, ukimuudhi hakuna kimbilio.